SEPETUKO, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Wanasiasa kadhaa wametuambia kwamba uwezo wa kuongoza ni kipawa na wala hautokani na kisomo. Musalia Mudavadi, msomi, amesema uwezo wa kuongoza ni tofauti na uwezo wa kujipatia degree. Naye Kalembe Ndile amewasili mahakamani akitaka hitaji la kisomo cha chuo kikuu kwa Wakenya wanaotaka kuwawakilisha wenzao liondolewe kwenye sheria za uongozi. Kalembe amewahi kutuambia kwamba alikuwa mwerevu, lakini kwa kuwa ni mwana wa squatter ilikuwa vigumu kwake kutafuta degree. Na kama anavyosema mwenyewe, Kalembe ni mwerevu, kile anakosa tu ni ustaarabu unaoletwa na kisomo. Mfano, kusema lolote mahala popote bila kujali. Kisomo huondoa hayo na kukufanya tofauti. Ukishasoma huwezi kusema lolote mahala popote bila kujali. Na ndiyo nitasema hivi kwamba umuhimu mkubwa wa kisomo na hasa cha kiwango cha juu ni kusafisha wanadamu ili kumfanya mtu awe akitafakari zaidi kabla kutenda. Lakini sidhani kuwa kisomo kingi kinaweza kukufanya kiongozi bora. Hebu nijieleze kwamba kiongozi mwenye kisomo kingi sana ulimwenguni ni Robert Mugabe, rais wa Zimbabwe. Mugabe ana digrii 7. Kati ya digrii hizo zimo za uzamili masters na za uzamifu PhD. Naye kiongozi ambaye amekuwa wa kisomo cha chini sana ulimwenguni amekuwa Luiz Inacio Lula da Silva, aliyekuwa rais wa Brazil hadi Disemba mwaka 2010. Sote tunajua hali ya Zimbabwe kijamii, kiuchumi na kisiasa. Maisha magumu yamewafanya raia kuwa waombaji katika mataifa jirani. Uchumi umesambaratika katika utawala wa Mugabe, licha ya kuwa alianza vizuri tena kabisa mnamo mwaka 1980. Nayo Brazil katika muda wa miaka 7 ya uongozi wa mtu ambaye hakuwa na cheti chochote hata cha shule ya msingi, Lula da Silva, imeinuka kiuchumi na kufikia mwisho wa mwaka jana Brazil imekuwa tajiri kuliko Uingereza almaarufu the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, mahala kisomo cha sasa kilianzia. Na ndiyo nitasema hivi kwamba uwezo wa kuandika mawazo ya wanadamu kwenye karatasi ndicho chanzo cha ustaarabu na maendeleo ya kisayansi duniani. Uwezo wa kuandika umetajwa na Mfalme Solomoni kwa busara ya daraja la juu na ni hazina kuu kushinda mali inayoonekana kwa macho. Na ndio maana mwaka jana kuliibuka mjadala mkali kwenye kikao cha jopo kazi la ugatuzi mjini Naivasha kuhusu iwapo gavana lazima awe na degree. Wasomi wenye zaidi ya degree moja walisema lazima wanaotafuta ugavana wawe na degree. Nao viongozi wengine ambao hawana degree lakini wamefaulu maishani kwa viwango vya kuwazidi wasomi wakasema uwezo wa kuongoza hautegemei uwezo wa kupata degree 3, 4, 5, 6 ama 7. Kwamba uwezo wa kimasomo ni tofauti kabisa na uwezo wa kuwaongoza watu. Kwa sasa mjadala huo umerejea tena, ambapo Musalia Mudavadi amesema mtu anaweza kuwa mwerevu lakini ugumu wa maisha ukasaliti safari yake kisomoni, akapata elimu ya sekondari pekee na lazima apewe nafasi. Dhana hii ni dhana ambayo imekuwa ikijadiliwa ulimwenguni kwa miaka mingi. Uzinduzi wa kisayansi ulivyoshika kasi, walimu wa uhandisi kwenye vyuo vikuu walisema mwisho mwisho wa miaka ya 1800 kuwa mwanadamu hataweza kugundua mashine ya kupaa angani. Miaka 5 baadaye, Wilbur na Orville Wright ambao hawakuwa na degree ama vyeti vya chuo chochote, watengenezaji wa baiskeli tu, waligundua ndege. Na je, uongozi? Mugabe mwenye degree 7 ameshindwa kuijumuisha Zimbabwe miongoni mwa mataifa yanayonawiri. Naye Lula da Silva ambaye hakuwa na cheti chochote cha chuo ama shule hata ya msingi, aliongoza Brazili ikaishinda Uingereza kwa utajiri. Na ndilo SEPETUKO. Mimi ni Wellingtone Nyongesa.
SEPETUKO, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.